Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathira. Usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Wa yaqulu al-habib al-Mustafa fi hadithihi sharif: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyasil rahima. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni jukumu la kila mtu kufanya juhudi na kufanya bidii kumjua Mwenyezi Mungu nani. Ni jukumu la kila mtu la kufanya bidii kumjua Al-Khaliq, yule aliyemuumba. Wewe maadamu uko hapa ulimwenguni, ni maana umeumbwa, huku apply mahali popote ukataka uje hapa ndio umekuja ulimwenguni. La, yuko mtu amekupangia. Yani si mtu, yuko Al-Khaliq, Mwenyezi Mungu ndio alikupangia wewe ukaja hapa. Sasa ni jukumu lako ama ni jukumu la kila binadamu amsome Mwenyezi Mungu, amjue ni nani. Na mfano huu ama haya ninayoyasema ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu alioamrisha mitume wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya ninayoyasema aliwaamrisha mitume wake, Nabii Allah Adam, Nabii Allah Nuh alayhi salam, Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, Nabii Allah Musa alayhi salam, na wengine wote waliokuja ulimwenguni. Mitume wote walijifunza kumjua Mungu ni nani. Angalia msimamo wa mitume wote waliokuja ulimwenguni, walikuwa wana neno moja walisema, au tauhidi yao ilikuwa ni moja: ani'budu llaha wattaquhu wa ati'un. Bas, maneno matatu. Kila mtume aliyekuja alikuwa hana maneno mengine isipokuwa ani'budu llaha, nyinyi binadamu muabuduni Mwenyezi Mungu, wattaquhu, na mumche Mwenyezi Mungu, wa ati'un, na mumtii mtume. Maneno matatu tu. Nabii Isa maneno yake alikuwa ni haya, Nabii Musa maneno yake ni haya, Nabii Nuh alayhi salam alikuwa ni haya haya. Hakuna aliyekuja akaitisha jina lingine ama akaleta tauhidi yake mpya. Kila anayekuja yuendeleza ile ile pale alipoata Nabii Allah Musa, Nabii Isa akaendeleza. Pale alipokoma Nabii Allah Isa akaongoza Nabii Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio ilikuwa namna gani chain ilikuwa silsila inaotembea, ilikuwa yatembea namna hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni amri kwa hawa mitume kwanza kumjua Mungu ni nani. Ikiwa mitume wa Mwenyezi Mungu Watamjua Mungu ni nani, ama watajifundisha kumjua Mungu, basi ni aula zaidi mimi na wewe tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuitafute elimu, tuitafute namna gani tutamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Nabii Allah Musa alayhi salam alipoisoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Alipofika hapa Nabii Musa alayhi salam akanyamaza. Kisha alipokwenda katika munajati wake, alipokuwa katika munajati wake na Mwenyezi Mungu, alipokuwa yuwazungumza na Mwenyezi Mungu, Nabii Musa akamuuliza, ya Rabbi kaifa la ta'khudhuka sinatun wala naum. Mwenyezi Mungu haimpitiki yeye pepesi wala kusinzia, sikulala. Haimpitiki yeye pepesi kupepesa wala kulala. Mwenyezi Mungu hana mfano wa binadamu, lakini kwa mifano inayotolewa kuwa Mwenyezi Mungu ni Ghafurun, kuwa Mwenyezi Mungu ni Rahimun, kuwa Mwenyezi Mungu ni Dhu Quwwatil Matin, hii ni mifano wewe na mimi tumuelewe. Lakini si maana kuambia mtume, kuambia Mwenyezi Mungu kwamba hasipepesi ukafikiria macho yake yamteza namna gani. La, hakuna kwenda kiasi hicho. Hii ndio tauhidi ya Uislamu inavyosema. Mwenyezi Mungu hakufanana, hana mfano wake kitu chochote, walam yakun lahu kufuwan ahad. Sasa Nabii Musa alayhi salam ajifundisha kumjua Mungu ni nani. Ani'budu Allah, Mwenyezi Mungu twatakiwa tumwabudu. Utamwabudu vipi wewe humjui? Ni mpaka umsome Mungu ndio utamjua. Huwezi kufanya ibada ikiwa humjui Mungu. Angalia hivi sasa hapa tu mfano wetu wa Kenya. Hivi sasa utaona watu madereva wa matatu wanapinga ile sheria, law ya traffic. Kwa nini wanaipinga? Kwa sababu wameisoma, waijua. Wewe Muislamu uliokubali Uislamu leo wazini, hujamjua Mungu, utakuwa na maera kibao, utakuwa na makosa mingi sana. Kwa sababu gani? Humjui Mungu. Muislamu yuwazini, Muislamu asema urongo, Muislamu yuwatapeli, Muislamu yuwaiba, Muislamu hana imani yake haiko thabiti. Kwa sababu gani yote haya yanatokea? Ni kwa sababu hujamjua Mungu. Kivipi hujamjua Mungu? Msome. Nabii Suleiman, Nabii Allah Musa alayhi salam anambia Rabbi ataka kumjua Mungu. Ndiposa ukisimama wewe uwe katika Allahu Akbar, wajua wewe wamlingania nani. Ndio wale wana matatu, madereva matatu, kabla hajashika ile steering ataka kujua ile law, sheria yamwambia nini akigonga. Si kwamba ushapata leseni utapeleka tu gari, la, kuna sheria lazima uzisome. Mimi nikigonga traffic light nitafanya nini? Mimi nikipanda juu ya pavement nikigonga mtu itakuwa vipi? Mtu akiingia katika barabara nikimgonga itakuwa namna gani? Ukisoma wewe ndio utajua kwa dereva hodari, na ukimsoma Mungu utakuwa Muislamu hodari. Ani'budullah, ile ibada haiwezi kukamilika ikiwa hujamsoma Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ni sharti umsome Mungu na ni jukumu la kila Muislamu. Hata binadamu, Muislamu ndio lazima zaidi umsome Mungu, huyo Allah umjue, ndio imani yako italingana. Wewe utakuwa na mfanyikazi wako, mfanyikazi wako amtukana, mfanyikazi wako humpi haki zake, yule anayekufanya kazi humwangalii, watoto wako huwapi haki zao. Kwa nini? Humjui Mungu. Mungu akwambia nini kuhusu mtoto wako ukimzaa umlee? Mwenyezi Mungu yuakwambia nini mke wako ukishakumwoa umwendee namna gani, au ukae naye namna gani? Namna gani sisi tutakiwa tusomeshe watoto wetu? Ukijua wewe Ama ukimjua Mwenyezi Mungu ndio utajua namna gani ya kwenda na maisha ya ulimwengu, na yaumul akhira, kesho akhira wewe utakuwa minal faizi. Na ikiwa humjui Mwenyezi Mungu, wewe hamali zako zitakuwa habaan manthura, utakuwa waswali swala zako hazendi, utakuwa waswali wewe wafunga funga zako hazifai, hija yako haifai. Hija yataka kusomwa, swala yataka isomwe. Ile swala yenyewe mpaka uisome wewe. Mimi natakiwa ni swali vipi? Ama ni kwenda tu ku bow down, au ni kwenda tu rukuu, sujudu, inuke utoke? La, swala yenyewe yataka kusomwa. Wakati tunapoambiwa ile swala tanha anil fahshai wal munkar, ile swala unaoiswali ikitimia sawa sawa, swala moja tu ya alfajiri ikawa intimia kisawasawa, itakufanya wewe ama itakuweka mbali wewe na mambo mabaya na itakuongoza katika njia nzuri. Wewe to 62 years mzee, wengine wazee wengine 70, wengine vijana wamefika miaka 20, kuanzia kuzaliwa kwako ukosi swala wewe, lakini haikuongozi, haijakuwa swala anayoitaka Allah. Hujaisoma ile swala itakao Allah ni ipi? Je, ni ile kwenda kuosha mikono utawadhe, masikio hayapati maji, kichwa hakipati maji, miguu kutawadha sawa sawa? Je, watawadha kama alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kule kutawadha kwenyewe ni ibada kabla hujaingia kwenye swala. Tawadha yako ikifeli, swala yako haimo, mpaka uanze kule kwenye swala, kwenye udhu. Udhu ukenda sawa, swala yako ni ishara kwamba swala yako yakubalika, yenda kukubalika. Lakini kuanzia kwenye udhu hukutawadha sawa, hukusoma. Wewe wajua tu ni ile kutawadha, ukiosha faghsilu wujuhakum, kuosha uso, uso wajua ni hapa tu, lakini kuna mipangilio ama ilmu iliyofundishwa kutokana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watawadha vipi? Uso wako waosha namna gani? Mikono yako waiosha namna gani? Miguu yako waiosha namna. Ukimaliza kutawadha watakiwa ufanye nini? Hapa ndio kuonesha kwamba Mungu wamjua wewe. Nabii Musa alayhi salam amwambia Rabbi, vipi wewe hupati pepesi wala husinzii? Angalia experiment Mwenyezi Mungu alompa Nabii Allah Musa alayhi salam. Akamwambia simama uchukue glasi ya maji, jazi maji mpaka juu. Nabii Musa akasimama akachukua glasi akaijaza maji mpaka juu kabisa. Kisha akamwambia simama nayo. Akasimama nayo Nabii Musa alayhi salam. Katika ile zile sekunde alizosimama Nabii Musa, fa akhadhahu sinatun minan naum, akasinzia. Akisinzia tu glasi ikateleza ikaanguka chini. Mwenyezi Mungu amwambia, wa izzati wa jalali law akhadhatani sinatun minan naum la kharrat samawati ula ala al-ardi, kwa ushindi wangu na utukufu wangu ewe Musa, lau nitapata pepesi watakusinzia, nitapepesa tu katika sifa zangu, basi hizi planets zitagongana. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-laylu sabiqu an-nahari wa kullu fi falakin yasbahun. Hizi planets, kila planet yatembea katika in on orbits, katika orbit yake, hazigongani kabisa. Mwenyezi Mungu asema lao atapepesa, ardhi itakwenda kinyume nyume, bahari zitagongana, kila kitu kitakwenda kinyume. Lakini Mwenyezi Mungu ile la taakhudhuhu sinatun wala naum, hapepesi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ndio kila kitu kiko imara, kila kitu kimekaa sawa sawa. Hakuna masala ya bahari ije mpaka ituvunje majumba, la, ina mita zake. Pale ilipokoma bahari iko pale pale. Mwenyezi Mungu anapanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasinzii. Wewe wasinzia ndio mwanao yakudanganya. Kule kulala kwako ndio mkeo pia yakutapeli. Mkeo mwenyewe yuwakudanganya na ni mke wako mwenyewe. Kwa sababu gani walala wewe? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe humdanganyi. Kwa sababu gani? Hasinzii, hapate zina pepesi. Nabii Ibrahim alayhi salam, huu ni mfano wa kuonesha namna gani mitume ya Mwenyezi Mungu wanamtaka kumjua Mungu nani. Nabii Musa yuaitafuta zile experiment, Amjue huyo Al-Khaliq aliyeniumba mimi ni nani. Angalia Mwenyezi Mungu anaposema wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, kila kinachotembea ardhini riziki yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini wewe humjui huyo aliyekuwekea riziki? Kwa nini umjue tajiri yako? Tajiri utamjua tena wewe, basi ile tajiri kumjua kwako ni tajiri analokwambia wewe uko tayari kumtii, lakini Mwenyezi Mungu huwezi kumtii. Mwenyezi Mungu amekupangia swala zake, swali kipande hiki kutoka alfajiri, pumzika, uswali adhuhuri, adhuhuri mpaka alasiri, alasiri mpaka magharibi, magharibi mpaka isha, isha mpaka fajri. Huu ni Mungu, ni Al-Khaliq. Huyu ndo alikupangia riziki yako iko wapi wewe? Lakini wewe wamwambia Mwenyezi Mungu kwamba riziki yangu kwamba haiko kwako, iko kwa huyu tajiri. Tajiri akikwambia adhani imeadhiniwa, akikwambia bwana kazi ni nyingi, hakuna kwenda kuswali, wewe uko tayari umtii tajiri yako, lakini umwate Al-Khaliq. Hujamjua Mungu ni nani wewe. Lakini lao wamjua Mungu ni nani, huwezi kumsikiza binadamu. Binadamu huwezi kumsikiza baada kuwa ushamjua Mungu ni nani. Hajjaj bin Yusuf khataba Hajjaj fa atwala, alitoa speech, khutba ikawa ndefu le Hajjaj, mpaka ikawa kuanzia alasiri imeingia mpaka yenda magharibi yatoka. Gala watu wanamjua Mungu ni nani. Hajjaj bin Yusuf katika speech yake aliyokuwa akitoa magharibi yaingia, basi kuna bwana mmoja nyuma katika ile jukwaa amekaa alikuweko ile Hajjaj. Kuna bwana alikuwa katika wasikilizaji mmoja mzee akasimama akamwambia Hajjaj, as-salatu as-sala fa inna al-waqta la yantadhiruk wallahu la ya'dhuruk. Swala swala, imefika time ya swala, wakati hakungojei wewe na mahutuba zako hizo. Bwana amesimama amwambia Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf ni mmoja katika wafalme ama viongozi waliokuja waliotawala kijabari. Leo mtu amesimama amwambia Hajjaj kwamba wewe wakati wapotea bwana, na Mungu hataki udhuru kwenye swala. Ati sijui kazi nikuwa nyingi, sijui niko busy busy. Mungu hataki udhuru. Huo udhuru hizo busy ni zako wewe. Mungu ataka mambo yake uyafanye vile yalivyo, na Mungu ukifanya yake wewe atakutendea yako. Ukafanya ya Mungu, Mungu atakutendea yako. Na wewe ukiata ya Mungu na yako hayawi. Ijapokuwa wewe huhadawa, yule ibilisi akakuhadaa ukaona kwamba kweli mimi nina gari, nina nyumba, si swali lakini napata. Hujapata wewe. Kuna ile peace of mind, kuna ile amani katika akili yako tu, utulivu wa nyumbani tu wewe uwe nao katika ule utulivu. Ukiupata utulivu wa mwili wewe, basi ni khairu min ad-dunya wa ma fiha. Huna haja television, huna haja ya kuangalia mipira, huna haja ya kuangalia anasa za entertainment. You know, umepata ile peace of mind kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio watu wanaoikimbilia, watu ndio wanaitafuta, watu mamilionea, mabilionea, lakini hawana sakina, hawana calmness, hawana utulivu. Na huu utulivu ama sakina haiuzwi. Ukasema pengine utakwenda Nakumatt ukainunue, ama ukaenda utakwenda sokoni ukaitafute. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anaiproduce ama anaisambaza sakina kama hiyo. Watu enda mbio, watu wana biashara kia hawana raha. Wewe una maduka lakini huna raha. Kwa sababu gani? Ghafla gari limeharibika, huna raha wewe. Ghafla umeibiwa, wale wafanyaji kazi wako naamini ndio wanakuibia. Lakini kuna mambo ambayo kama Mwenyezi Mungu ukiyatafuta, wewe mridhishe Mungu. Ukimridhisha Mungu atakupa lile ulitakalo. Lakini huwezi kuiona yakini jambo kama hili. Kwa sababu gani? Hujamjua Mungu ni nani. Kale watu ambao kwamba watu wanaokuwa wataka kumjua Mungu waendelee maishani mwao ulimwenguni na ya kesho ya umul akhirah. Ndio Imam Shafi'i rahimahullah asema, ta'allamu falaysa almar'u yuladu alima walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilun. Ta'allam falaysa almar'u yuladu alima. Imam Shafi'i rahimahullah asema, soma, Soma tena soma. Falaisa almar'u yuladu alima, hakuna aliyezaliwa ni mjuzi. Sote tulozaliwa tulikuwa hatujui chochote. Sasa some kumjua Mungu. Alikuwa semi usome mambo mengine, msome Mungu mjue. Falaisa almar'u yuladu alima walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilun. Kama Imam Shafi rahimahullah anatuambia, asema yule wewe wajua kuna mjinga, wewe pia ikiwa umepitiwa na wakati huwezi kusoma tena, basi kaa na wale waliosoma. Imam Shafi asema walaisa akhu ilmin kaman huwa jahilun, hutokuwa kama mjinga. Kwa sababu gani? Una mtu, una ustadhi wa kuongoza, una mtu msomi aliyoko karibu na wewe, hui kama mjinga. Wewe hukusoma na hutaki kukaa madarasani na hutaki kufanya urafiki na mashekhe, utapata nini? Kuna aliman au mutaalliman au mustami'an. Kuwa kwanza wewe mwanachuoni katika wanazuoni wanaotajwa, wewe uwe mondani, upitikiwa hukujaliwa kusoma, basi kuwa mustami'an. Nenda kwenye watu wanapozungumzwa, nenda. Speech anza saa ngapi ya Juma? Saa 6:30. Saa 6:20 ushaingia wewe, wataka kujifundisha yale maneno ya Mungu na mtume wake. Haya, wewe hukusoma, hutaki kusikiza wala hutaki kufuatana na wale waliosoma. Marafiki zako wote majanki, marafiki zako wote walevi, marafiki zako wote wizi, marafiki zako wote madhalim. Wewe utaongoka vipi? Hukusoma madrasa, basi angalia rafiki yule ustadhi ambaye kwamba unamweza, tena ustadhi mwaminifu, uwe karibu naye, atakuongoza. Walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilun wa inna kabira alqaumi. Imam Shafi atuambia mtu mkubwa, mzee wa nyumba, ikiwa hana elimu, basi saghiran idha iltaffat alayhi aljahafilu, asema huwa mdogo sana wakati umepata kundi ama umepata watu wa kuongoza. Wewe baba una watoto wawili tu, baba wewe ni baba wa nyumba, lakini watoto wawili tu. Ikiwa hukusoma wewe, yule mtoto wako atakuhadaa. Mtoto mdogo miaka 7 ateza na Android ama ateza na iPad, wewe hata hujui nini, atakuhadaa mtoto. Soma. Kule kusoma, Imam Shafi miaka 1000 iliyopita wazungumza maneno hayo. Angalia namna gani ulimwengu wetu unaongozwa na wasomi. Wewe ikiwa kusoma utapata tabu. Ikiwa kazi hivi sasa kufejia mpaka una certificate, usisoma wewe utakaa vipi ulimwengu huu? Lakini si masala ya kwa Uislamu imetusahau. Uislamu imetuambia kitambo. Nabii Ibrahim alayhi salam amwambia Rabbi arini kaifa tuhyi almauta. Watu watakumjua Mungu nani hawa? Ambia Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, nataka unioneshe namna gani wahuisha maiti. Kule kuhuika maiti ni kuanzia ile sperms inapoingia katika tumbo la utumbo wa mama mpaka mtoto akawa, mtoto akatoka, akahuika yule mtoto. Masala ya kwanza. Masala ya pili, mtu afariki kisha yaumul kiyama afufuke mtu kama yule yule. Vipi ya Rabbi wewe wahuisha? Arini kaifa tuhyi almauta. Mwenyezi Mungu akamuuliza, qala awalam tu'min, wewe huamini kama mimi nahuisha nafisha? Nabii Musa, Nabii Ibrahim alayhi salam akamwambia Rabbi, najua, walakin liyatma'inna qalbi, lakini moyo wangu utulizane, nataka moyo utulie. Imam Abdullah bin Abbas rahimahullah atuambia, Imam Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma asema kwamba Nabii Allah Ibrahim alikuwa yuitafuta elimu hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kujua namna gani ata explain kwa mtu kwamba Mungu yuhuisha. Na hizi vitu mpaka uzione kwa yakini ama uzi experience. Angalia Nabii Musa alayhi salam, yule alishika glasi tu, atakumjua Mungu vipi? Hapati pepesi wala sinzi. Angalia ile experience aliyokuwa nayo na aloipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sasa Nabii Allah Ibrahim naye amtafuta elimu kumjua Mungu nani, ambaye nataka unioneshe namna gani wahuisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuuliza, wewe huniamini? Nabii Ibrahim akamwambia nakuamini ya Rabbi, lakini liyatmainna qalbi. Je, wewe umetulizana moyo wako kwa ajili ya kumjua Mungu? Ikiwa Nabii Ibrahim hajatulizana moyo wake kuwataka kumjua Mungu, mimi na wewe mvipi?
Ni usiku na mchana tumsome Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni jukumu la kila Muislamu kumsoma Mungu nani, ndio utaweza kuwa mwenye kuabudu mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia fakhudh arba'ata min at-tayr, kisha amwambia fasurhunna ilaika, akamwambia kwanza tafuta ndege wanne, kisha uwadhibiti, uangalie sawa sawa ndege wanne tofauti. Katika tafsiri ya Imam al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah, asema Abdullah ibn Abbas kwamba Nabii Ibrahim alipoambiwa atafute ndege wanne, alichukua hamamatun, akamchukua taus, akamchukua dikun na akamchukua hurabu. Alichukua ndege anaitwa pigeon, akamchukua peacock, akamchukua na crow kurabu, na akamchukua ndege taus. Ndege watatu alimchukua jogoo, wa nne alikuwa ni jogoo, kisha na taus, kisha kulikuwa na kurabu, kisha akawa kuna na hamamatun pigeon, yule ndege akawachukua. Mwenyezi Mungu akamwambia waangalie sawa sawa, umewaona? Akamwambia naam, nimeona. Akamwambia basi wakate kate vipande vipande. Nabii Ibrahim alayhi salam akakata vipande vipande, kichwa cha huyu akakiponda ponda, akakitanganya na huyu, akakivunja vunja, hajulikani jogoo nani, peacock nani, kurabu ni nani. Mwenyezi Mungu akamwambia sasa waweke kwenye jabali mbali mbali. Akachukua kifungu kimoja akakiweka kando, cha pili akakiweka kando, cha tatu kando, cha nne kando. Mwenyezi Mungu akamwambia sasa waite. Si wajua ndege majina yao? Akamwambia nawajua. Waite. Akamwita kwanza kurabu. Basi akaona namna gani yale mabele ya kurabu kwanza yanavyochukuana, lile na moja latoka huku lenda na huku, mwingine atoka kule washika huku, watoka huku. Kurabu amekuwa tena. Yule kurabu akaiwamjia Nabii Ibrahim pale aliposimama, akamwambia mwite mwingine Taus, akamwita Piko. Alipomwita akatoka yule Piko. Namna damu kama unavyoangalia science fiction movies, ndivyo alivyokuwa Nabii Ibrahim alayhi salam anavyoangalia. Kuna audha mmoja aitwa Harun Yahya, ana kitabu chake ametunga, Technology is Allah mercy to human being. Hii elimu kila ikisonga mbele na kukua kwake ni rehma ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Mwenyezi Mungu yuwatufundisha sisi kumjua Mungu ni nani. Hawa Nabii Ibrahim alayhi salam walikuwa wamjua Mungu, hivi ndivyo walivyokuwa mjua. Wewe utamjua vipi? Mwenyezi Mungu anatuletea elimu ya technology. Binadamu huyu huyu akaweza kuunda kitu cha plastic kiweze kubeba namba zaidi ya milioni 1 ziko ndani, zenye kuhifadhi memory ya kila aina kitu. Kidude kidogo tu kimehifadhi pesa zako ndani hapo. Kidude kidogo kimebeba kila aina kitu ndani, kwa sababu Mwenyezi Mungu akwambia niojue mimi nani. Ikiwa wewe waweza kuhifadhi, kusave ama kustore, kubackup mambo yako ya history yote, Mwenyezi Mungu akwambia kuna kiraman katibin, ame backup maneno yako yote kutoka kuzaliwa kwako. Wewe uelewe, elewa kwa memory card ikaweza uka backup, kisha ukawa na memory card ukawa na memory nyingine, internal memory na nyingine ambayo kwamba si ya internal, ukaziweka kando. Kwa sababu gani? Wa save mambo yako. Mwenyezi Mungu akawa kuna kiraman katibin, huyo yuko na wewe sambamba kila unachokifanya. Sasa hii technology kuja ni kumwelewa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amri ya kila binadamu, amri ya kila Muislamu amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudi kwenye pale tulipokomea last week. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyompokea. Mtume alikuwa akifanya da'wa yake kwanza akijifanyia yeye mwenyewe, akawa yuenda jabalini, Jabalu Hira kule akikaa kwa 3 days, 4 days, 2 days, ama kaa mchana mzima. Khadija binti Khuwailid akimpakia vyakula akimpelekea. Siku hiyo akaja Jibril. Jibril alayhi salam akambana mbavu zake, kisha akimwambia ikra, soma. Mtume amwambia mimi sijui kusoma. Akambana mara pili, soma. Akamwambia sijui kusoma. Mara ya tatu akamwambia ikra bismi rabbika alladhi khalaq ila akhir, Mpaka pale mwisho wa Nabii wa Jibril alayhi salam alipokomea. Mtume akatoka mbio akaenda mpaka kwa Nana Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Alipokwenda akaambia, zamiluni zamiluni, nifinike nifinike. Amepigwa na kibaridi, hajui nani alimuona. Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akafinikwa na Khadija na mke wake akamfinika. Baada ya kumfinika Mtume kupata fahamu sasa, yamueleza Khadija kitu kisa kilichomtokea. Kilichomtokea akamwambia Khadija, Mtume ambaye Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha, amwambia ya Khadija, ewe Khadija, naogopa sija akanijia tena yule ni Jibril, mimi naogopa. Khadija binti Khuwailid amwambia, waogopa nini wewe? Kuna kitu kibaya gani kitakupata wewe? Innaka latasilu rahim, wewe upatikana kitu kibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe waunga uzao. Kule kuunga uzao wewe, kuunga jamaa zako, hupati shida ulimwenguni kabisa, kwa maneno ya Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha. Kisha sasa msikize Mwenyezi Mungu anao support maneno ya Khadija binti Khuwailid, asema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Khadija binti Khuwailid amwambia innaka latasilu rahim wa tahmilu al-kalla wa tukrimu dhaifa, wewe kazi yako ni wabeba yani uzito watu. Mtu atakuja na shida zake, Mtume atamsikiza, amwangalie, amsaidie. Sasa utapata sababu vipi? Khadija mwambie wewe afanya hayo, kisha wageni wako waangalia, wewe huwezi kupata na tabu. Angalia majumba yetu. Wewe leo tu ukaamua mpa mkeo kilo 5 hizi na kama watu watatu waja, basi wake zetu wenyewe hawataki wageni. Wake zetu hawataki wageni, na hawataki wageni kwa sababu wewe mume ndio umeianza tabia hiyo. Wakati wa lunch time wewe ufunga mlango kufuli 5, hutaki watu waje kabisa, wala hutaki kujulikana wewe. Sasa hutaki wageni, lakini lao waonesha dhaifu wale ukarimu kwa dhaifu ile kwa wageni, ndio utaiona ile namna gani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema waman kana yu'min billahi wal yawmil akhir, mtu yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na yuamini yaumul akhira kwamba kuna kufufuliwa, basi wakirimu wageni wako. Wageni wako wakirimu. Utawakirimu vipi wageni kabla hujawalika? Alika, panga. Na hakuna mgeni, yani mtu anayempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema uhibbu al-kuramaa wa hubbi lilfaqiri karimi ahshaddi. Mwenyezi Mungu asema yuwapenda wakarimu, watu wanaokurubisha watu majumbani mwao. Tena akiwa mtu maskini hana kitu, amkurubisha mtu nyumbani kwake kuna mkate mmoja silesi 8, basi wamleta hivyo hivyo zile 8 anazokula ampatia yeye. Mwenyezi Mungu asema yuwampenda sana mna. Si ngoje wewe una mamilioni ati ndio utalika. Maana kukwambia bwana vipi mbona walika watu bwana? Ngoja kuna mpango fulani nafanya, deal hiyo kiingiana mtalika watu 10. Deal itaingiana dini wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia hivi, wewe mgeuzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mchenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye innaka latasilu rah, kule kuunga uzao tutosha wewe upate tabu. Na Mwenyezi Mungu na Mtume asema man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyasil rahima, yani uunge ule ujamaa zako waunge. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laysa alwasil, sio mtu yule anayeunga uzao. Kuunga uzao nkupi? Si kuunga uzao kwa kupeleka pesa kwa jamaa zako, una anti yako ampelekea pesa, mamako ampelekea pesa, huko si kuunga uzao. Kuunga uzao ni kule kukatika, kisha wewe wakuunga. Silman kata'ak, janti yako hataki kuja kwako, wewe ndio waenda. Brother yako hataki kukuona, wewe ndio waenda. Mtume sema hiko ndo silatu rahim. Lakini si masala ya kuwa una shilingi 5,000 wewe unzipanga hizi kila wiki wampelekea jamaa yako. La, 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 si hivyo. Ni yule kwanza kuunga, usione kwamba ndio kuunga. Kuunga ni kule hakutaki jamaa yako wewe ndio unaenda. Hakutaki jamaa yako wamfanya mazuri. Si kwamba kwamba usije nyumbani ndio ukakata kabisa useme la. Kunao njia gani za kufanya mwenyewe kila saa mkakutana mkamwona mpaka mwisho ule upole wako ukamgeuza yule ndugu yako kama yule. Sil kunge. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mpaka ile sadaka, wewe ukatoa sadaka ukampa maskini utapata sadaka tu, bonga point yako ni ile moja unatoa sadaka tu, thawabu yako ni hiyo moja unatoa sadaka, lakini ukampa jamaa yako, jamaa yako kama ule ukimpa sadaka, Kwanza utapata thawabu ya sadaka, kisha utapata thawabu ya kuunga, thawabu namba mbili. Lakini wewe mtoaji sadaka mtaani mzima, mamako mgonjwa, tahabari hunayo wewe, sadaka hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitambui. Lakini ataka silatu rahim, tuunge uzao. Na mtu wa kwanza kuunga nani? Al-um. Kwanza utamunga mamako, kisha nani? Al-ab, kisha utamunga babako, kisha utamunga nani? Al-khala, kisha utamwangalia anti yako. Kwa sababu gani? Yule anti yako bimanzilati al-um, ni katika mamako. Stage alo mamako ndio stage alo anti yako. Sasa unawaunga wote hao. Ami unakwenda kwa ami namna gani? Kuwajua wewe namna gani utawaunga watu kama huu. Ndio Uislamu. Uislamu si kutupana, Uislamu si kutojaliana, Uislamu ni kufuatana na kujuana na kusaidiana. Huu ndio Uislamu namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafundisha. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio utaziona hizi shida tunazozipata, matabu tunayopata. Mtume asema wewe ukiwataka an yabsuta lahu fi rizqihi, wataka riziki yako ipanuke, wataka riziki yako iwe nzuri, basi waunge jamaa zako. Khalas. Mtume asema simple, unga jamaa zako, mambo yako yatakuwa mazuri, yatapanuka, yatafunguka. Lakini yafungika mambo yako na Mungu hatakuyafungua. Kwa sababu gani? Wawafunga wale watu wako, hutaki kuwafungua. Wastaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'uhu wa ila liqa'in akhar bimashiati llah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.